Watu walianza kumpokea Yesu Kristo lini? Au kibali cha kumpokea Roho Mtakatifu lini? Ulikipata we kibali cha kumpokea Roho Mtakatifu lini? Watu walianza kuokoka lini? Walianza kuokoka watu baada kupata kibali cha kumpokea Roho Mtakatifu lini? Yohana sura ya 20:19. Watu walianza kuokoka lini? Kwa kuna wakati mwingine unaweza kusikia sauti na kuambia wewe bado hujaokoka vizuri. Ukijiangalia matendo ulionayo, ukijiangalia jinsi ulivyo. Mtu mmoja nikakutana naye akaniambia, mtumishi, mi bado sijaokoka vizuri. Kwa nini? Kuna wakati mwingine natamani tu kuacha wokovu. Kwa nini? Wokovu ni mgumu, kwa sababu sijawahi kujiona kama mimi ni mtakatifu. Sijawahi kujiona kama mimi nafaa. Yaani huwa najiona mimi, yaani siko kama vile Mungu anavyotaka mimi niwe. Huwezi ukawa kama Mungu anavyotaka uwe. Yeye ndio anakufanya wewe. Kwa ndio maana muda wote utajiona tu wewe hufai. Utajiona hujaokoka vizuri. No, umeokoka. Sema nimeokoka. Nimeokoka.
Nimeokoka.
Amen. Nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, historia ya maisha yangu yote ilibadilika. Nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu, historia ya maisha yako yote ilibadilika. Sema amen.
Amen.
Haya, soma Yohana 20:19. Yohana 20:19.
Ikawa jioni, siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walipokuwapo wanafunzi,
pale walipokuwapo wanafunzi,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu, akasimama katikati, akawaambia, Amani iwe kwenu.
Akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambiaje? Amani iwe kwenu. Halafu
Naye akiisha kusema hayo,
naye akiisha kusema hayo,
akawaonyesha mikono yake
akawaonyesha mikono yake na nini?
Na ubavu wake.
Alafu
basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Wakafurahi walipomwona Bwana.
Basi Yesu akawaambia tena, Amani iwe kwenu.
Akawaambiaje? Amani iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma
kama Baba alivyonituma mimi, Mimi nami nawapeleka ninyi.
mimi nami nawapeleka. Naye akisha kusema hayo,
naye akiisha kuzungumza, akawavuvia, akawaambia, Pokeeni Roho Mtakatifu.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaowaondolea
wote mtakaoondolea dhambi nao watakuwa wameondolewa.
wameondolewa, Wote mtakaowafungulia wamefungiwa, Lakini mmoja wa wale tenashara,
wote mtakaowafungulia dhambi nao wamefunguliwa. Ngoja ishie hapo hapo. Huna dhambi, nimekuondolea. Kuanzia leo huna dhambi, sema amen. Wote mtakaoondolea dhambi mmeondolewa. Unaamini huna dhambi? Unaamini nimekuondolea dhambi? Unaamini umeondolewa dhambi?
Amen.
Mtumishi, yani wewe ni mwanadamu, uondoeje dhambi? Si neno la Mungu linasema. Sasa hapo kuna watu ambao hawajaelewa, ndio wakafikiri wote mtakaoondolea dhambi, unatoka kule unakuja kumwambia mtu mambo yako. Sema mimi niliua, unaanza kuandikisha dhambi zako, unamwambia mtu kwa hilo andiko, ndio anatumia hilo andiko, hamaanishi hivyo. Sawa? Maana yake mtakaoondolea dhambi, kazi ya mtumishi, kwa mfano yule ambaye hajaokoka kule nje, anapokuja tayari ukamwongoza pale, umemwondolea nini? Dhambi. Wameondolewa, anakuwa hana dhambi kuanzia hiyo siku. Wewe maana yake huna dhambi. Mimi nikikutazama na kuona huna dhambi, ndivyo na Mungu anapokutazama. Nikasikaomba maombi mazuri sana, maombi ya damu ya Yesu, eh? Nikasema oh! Ah! Haleluya, eh? Hii damu Mungu anaitazama damu yake, haangalii yale makosa kwa sababu yalichukuliwa yakahukumiwa pale msalabani. Kwa Mungu anapotazama ulimwengu anaitazama damu, anapoitazama dunia anaitazama damu.
Hatazami fulani leo ukafanya nini. Si neno la Mungu ndivyo linavyosema. Mimi simhukumu mtu, ila mnaye atakaye wahukumu. Lile neno ndilo litakalo wahukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu aniamini mimi. Kwa habari ya haki, mimi nenda zangu kwa Baba. Kwa habari ya hukumu, yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Kama unaelewa sema amen. Sasa watu walianza kuokoka lini? Hiyo siku ndio uokovu kaanza kuingia kwa watu. Kuokoka rasmi. Hata wale kina Petro, kina Yakobo wamekaa na Yesu siku zote miaka 3, hawalikuwaga bado hawajawahi kuokoka. Ile siku kina Petro, kina Yohana Mbatizaji, wote wale walikuwa bado hawajaokoka. Sawa eh? Wale wote kina hata watu wa Agano la Kale wote walikuwa bado hawajaokoka. Sheria ya wokovu mpaka mtu kwanza ilibidi Yesu afe, azikwe, afufuke. Lile tendo la kuamini Yesu kafa na kufufuka, wokovu ndio ulianzia hapo. Wokovu ndio ulianzia hapo. Watu kuokoka ndio walianzia hapo, na ahadi ya Roho ni hapo. Kibali cha kwanza watu kumpokea, kufunguliwa sasa watu, Roho ni hapo. Kwa unapoamini tayari we kibali cha Roho kuwa ndani yako ni hapo unapomwamini Yesu Kristo. Kina Petro na sisi wote tuna imani moja. Hakuna imani ambayo inamzidi. Sikiliza. Kwa habari ya Injili, hata kama mtu ahubiriwe na mchawi, hata kama ikitokea mchawi akahubiri Injili, hata kama ikitokea shetani akahubiri Injili, akasema watu jamani, atakayeamini Yesu alikufa, atakayeamini Yesu alifufuka, haijalishi anahubiri nani, tayari unaokoka siku hiyo hiyo na unafanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Haijalishi nani atakaye kuhubiri, hata kama ni chizi anahubiri, wewe ukaamini, tayari pale pale unaokoka na unafanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Shida kwenye malezi, malezi utakaolelewa. Sasa mimi nikuulize swali, mtoto akizaliwa, hajalishi alizaliwa wapi. Kuna wengine wanazaliwa porini, wengine wanazaliwa nyumbani, wengine jalalani, wengine hospitalini. Uongo? Wote tunaitwa watoto. Hautasema huyu mtoto ni wa mwehu, huyu alizaliwa jalalani, utasema. Shida panakuja sasa pale kwenye malezi, ulikuwaje kuwaje? Unashangaa mtu amekuwa waziri, ila alizaliwa wapi? Jalalani. Alizaliwa na mwehu. Mi bahati nzuri nilibahatika kusoma na mtoto wa mwehu, alikuwa anaitwa Ana. Yule mama alikuwa ni mwehu kabisa, mwokota makopo, tena huwa anashindaga tu yeye nani, anashinda tu hospitalini. Sasa yani yeye huwa ni mimba tu, kila akifyatua mimba unapata hiyo. Kwa hiyo yeye huwa ni watoto tu. Kwa hiyo watu ndio nawaza yule kamwehu. Watu wanapita naye, ndio najua watu akili zao huwa zimepinda. Mwehu anapata mimba, alafu anazaa watoto tu wazuri. Ana alikuwa mzuri, ni black beauty hivi. Lina umbo namba 8 Liana, alafu lilikuwa ni na lenyewe limento kwenye yani darasani lilikuwa na score 0. Ehe, Liana. Ila mwalimu wetu alikuwa analichukulia. Si unajua tunajua Ana ni mtoto wa nani? Wa mwehu. Yaani mama yake yule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Wande. Alikuwa anaitwa Wande. Kwa ni mwehu kabisa, unakuta mweusi, alafu kwa ulitoto ile Liana lenyewe lilikuwa hivyo. Kwa hiyo umeona sasa Ana, lakini tulisoma naye Ana, naye ataolewa baadaye. Ana alichukuliwa na mnesi. Mnesi akawa anaishi naye kama mtoto wake. Baadaye na yeye atakuwa na familia safi bora. Kwa haijalishi mtu anazaliwa wapi, ila shida huwa ni malezi, si ndio? Kwa unapozaliwa mara ya pili, ile injili ya kuokoka ni moja tu. Injili ya wokovu ni Yesu alikufa, akazikwa, Akafufuka. Unapoamini wokovu unaingia ndani yako. Sasa hata wanafunzi wa Yesu na wao kuokoka rasmi baada ya kuamini. Soma tu vizuri, soma, soma. Usome Lucy, mbona unatoa macho? Soma. Anzia pale kwenye juu, anzia juu kwa Tomaso, anzia kwa Tomaso.
Mstari wa 19.
Ehe.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ehe. Eh. Eh. Mm.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Mm.
Naye akiisha kusema hayo, akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Ehe.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ehe.
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Eh.
Lakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walipokuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu, na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akawaambia Tomaso, lete hapo kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ehe. Sasa umeona Tomaso ndio akaamini sasa. Sheria iliwataka na wao waamini. Njoni nani ili usiye kati ya watu wasioamini. Sheria uamini. Ili uweze kuelewa nenda kasome Luka 22 mstari wa 44. Luka 22:44 ili uweze kuelewa mahali hapo vizuri kabisa. Tunatafuta kujua wanafunzi walianza kuokoka lini? Wanafunzi wa Yesu wokovu walianza lini? Ile siku wanatembea naye barabarani mtaani hawakuwa wameokoka. Walikuwa ni wapagani tu kama vile sisi. Ehe. Nane.
3.
Ehe.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na
Endelea.
Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Sikiliza kwanza. Hapo tunatafuta kujua nini kwanza?
Wanafunzi wa Yesu waliokoka lini?
Ehe, endelea.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnaosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu?
Ndio.
Hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani?
Huyo nani anaowauliza?
Yesu akawauliza.
Ehe.
Akawaambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu wa watu wote.
Ehe.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotendeka mambo hayo.
Ehe.
Tena wanawake kadha wa kadha Wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Ehe.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Ah, walioyasema manabii, enyi wenye mioyo mizito mnaoshindwa kuamini yote waliosema manabii. Maana yake manabii walikuwa wanasema Yesu atakufa, alafu baadaye atazikwa, alafu baadaye atafufuka. Sasa haya majamaa hayakuwa yanaelewa kwamba ye iliandikwa kwamba atakufa, atafufuka. Simeelewa? Ndio maana sema enyi wenye mioyo mizito msiweza kuelewa waliosema manabii. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 26.
Ehe.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakasema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao.
Ndiyo.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Ehe. Umeona? Alafu baadaye baada ya kutoweka
Akawaambia, je, mioyo yenu haikuwaka ndani yenu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Ehe.
Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu.
Ndiyo.
Wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simeoni.
Ehe.
Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi.